Nalonisikitisha wanawake, nyie watoto wanawake, heshima zenu zishakuwa fupi kweli. Mtoto mwanamke akimbia skuli, atoroka skuli, hamoni kama ni aibu kujidhalilisha? Waaga kwenu waja skuli, ukifika hapa watoroka, waja muda kutolewa skuli, uko wapi? Makusudi yenu nini nyie mliokusudia? Mumfungishe mwalimu wenu mkuu au vipi? Si vizuri mnavyofanya. Na juzi tulikuja tukawapa mawaidha mengi, lakini naona sasa ili swala mwatakalifanya kama liwe ni wimbo wa taifa. Hebu kuweni, msifanye. Hawa ni walimu wenu waturubu riski. Leo mkiwafanyia maudhi kama hayo mnawafanya, kenda mwituni mtoto kapigwa mapanga akiuliwa, mwalimu atakuwa na amani?
Tumekuja ahadi yetu tulioiweka mwezi uliopita, tumekuja kuitekeleza, kuwafariji na kuwasaidia wanafunzi hawa waliopo mbele yetu, ambazo alizitoa mbunge wa viti maalum dada yetu mpendwa Mariam Azani.
Tuliawesha.
Naomba nikabidhi pedi hizi, naomba kuwasilisha.
Asante. Shukrani yetu kwamba tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa juhudi za maksudi anazofanya katika maeneo yake. Mungu amjalie awe na misimamo hii ya kujali maendeleo katika ahasu ya nchi pamoja na eneo lake ahasu.
Amina rabbil alamin.
Kuliawesha, twashukuru sana kwa huu msaada tulioletewa. Twamshukuru sana mbunge wa viti maalum
Mkoa Kusini Pemba.
wa mkoa wa Kusini Pemba. Allah amlipe kheri na amjalie awe na moyo wa kutoa, endelee kutoa.